Mwanasayansi anachukua majimaji yaliyosheheni vijidudu kibao visababishavyo magonjwa, anaweka katika mmea wenye afya na mmea ule unapata ugonjwa. Mtaalamu huyo anaamua kuupitisha mchanganyiko huo katika chujio isiyoruhusu hata kijidudu aliye mdogo zaidi kupita, na anajiridhisha kuwa sasa majimaji yale hayana kijidudu chochote. Kwa kusema kijidudu chochote, tuliweke hili jambo katika muktadha wa wakati ule. Kumbuka majaribio haya yalifanyika katika miaka ya 1800, tena ni mwaka 1892 kwa uhakika kabisa. Ni kipindi ambapo vijidudu wengi tuwasababishao magonjwa, yaani bakteria, walikuwa wamekwisha gundulika. Bakteria wa magonjwa kama kimeta, kipindupindu pamoja na kifua kikuu walikuwa wamekwisha gundulika tayari. Sifa zao ikiwamo ukubwa pamoja na maumbo yao zilikuwa zinafahamika, na ndiyo maana basi tulijiridhisha kwamba kutokana na udogo wa matundu ya chujio ile, basi hapakuwa na shaka kwamba hakuna mdudu ambaye aliweza kupita. Jambo la kushangaza ni kwamba majimaji yale yale yanapowekwa tena katika mmea wenye afya, mmea ule unapata ugonjwa. Mwanasayansi huyu alijulikana kwa jina la Bwana Dmitri Ivanovsky na alikuwa akifanya kazi na mmea wa tumbako. Majaribio pamoja na tafiti za Bwana Ivanovsky ambaye ni Mrusi pamoja na ugunduzi wa Bwana Martinus Beijerinck, raia wa Uholanzi huyu, vinaiacha jamii nzima ya sayansi na swali la kujibu. Je, kisababishi hiki kipya ni kimiminika, yaani kipo kama maji, ama kipoje basi? Hawa ndiyo virusi, vipande vidogo vidogo vyenye utata bado ikiwa vinaishi ama havina uhai wowote kwa tafsiri ya uhai iliyopo. Ipo hivi, ili kiumbe yoyote asemekane kwamba yupo hai, ni lazima atimize sifa tano za kiumbe hai. Hapana, ni lazima atimize sifa za kiumbe hai ambazo zipo saba kwa ujumla wake. Kwanza awe anapata chakula, yani anakula lishe, anazaliana, anapumua, awe anatoa taka mwili, anajongea, yani anatembea, pia anakua na anahisi. Virusi hawaonyeshi dalili yoyote ya uhai wakiwa peke yao, bali wao hutulia tuli kama kijipande cha jiwe ama kifuele cha chumvi tu. Lakini shughuli yake huonekana pale kirusi huyo anapokuwa ameivamia seli hai ya kiumbe. Kinachotokea ni kwamba kirusi anapoingia katika seli aliyoivamia hutumia mifumo ya kuendesha uhai ya seli husika kujizalishia protini pamoja na virusi wengine wapya wengi zaidi. Uzalishaji huu humaliza rasilimali zote muhimu kwa ajili ya uhai wa seli husika, kiasi ambacho sasa ni kifo tu hufuatia pale virusi hawa wapya wanapokuwa wanajiondokea. Hii ni ajabu, alafu pia ni kweli. Yaani ni kama vile mtu asiyejiweza kwa lolote anakuja kwako ili kujipatia kama hifadhi tu, lakini anapofika nyumbani kwako anakubadilikia, afu anatengeneza sheria mpya, anaelekeza ni namna gani rasilimali za nyumbani kwako mwenyewe zitumike vipi, tena sio kwa ajili ya faida yako, bali ni kwa faida yake binafsi. Kutokana na ufujaji wake wa mali, basi familia nzima inalegalega na baadaye inasambaratika kabisa, na nyumba yenyewe ambayo ilikuwa ni ya kwako inajibomokea. Huyu mgeni sasa pamoja na wanaye wengi ambao wamezaliana wakiwa nyumbani kwako wanajiondokea na kwenda kuziathiri familia nyingine, na mzunguko huu unajirudia tena na tena huko alikovamia, kiasi kwamba baadaye jamii nzima inakuwa ni majanga tu. Basi virusi nao hufanya vivyo hivyo. Na hii ndio taswira ya virusi iliyokuwa inafahamika na kujulikana hata hivi sasa. Miaka 125 hivi baada ya ugunduzi huo wa Bwana Ivanovsky pamoja na mwenzake Beijerinck, nami nikiwa na takribani miaka 20 hivi ya kusoma, ni katika mwaka wangu wa 4 wa masomo ya elimu ya juu katika chuo kimoja cha afya na sayansi shirikishi, nami nikiwa tayari nimeshajifunza mambo mengi yahusuyo magonjwa pamoja na biolojia yake. Ni mengi ambayo nilipaswa kuyafahamu ili kujibia mitihani na kufaulu kama ilivyo kwa wanafunzi wengine, lakini zaidi zaidi ilikuwa ni kujifunza mbinu pamoja na maarifa Ya kuweza kuwasaidia watu hapo baadaye. Ndipo ninapokumbana na utata na maswali mengi kuyatafutia majibu. Nichague upande gani kwa swali dogo kabisa? Je, virusi vinaishi ama haviishi? Ikiwa virusi haviishi, ni kwa nini basi vionekane kuwa na tamaa inayoonekana kwa viumbe wote waliopata kuwako? Hii ni ile tamaa ya kuzaliana, tamaa ambayo baadhi ya wanazuoni hudai kuwa hilo haswa ndiyo kusudio la uhai wowote. Na ikiwa kirusi anaishi, ni kwa nini basi asiweze kufanya kitu chochote kile akiwa peke yake? Ni kivipi basi uhai huu ujionyeshe kupitia kwa kiumbe ama seli nyingine tu? Tena si kila kiumbe ama seli yoyote. Hapana. Hii ni kwa seli ambayo ni mahususi na maalum tu, ambayo nayo pia huambukizwa na kirusi ambacho huwa ni mahususi na maalum pia. Ilinibidi kusoma zaidi katika kila aina ya vyanzo vyenye taarifa kuhusu virusi. Hii ilihusisha vyanzo rasmi kama Shirika la Afya Duniani, yani WHO, pamoja na Muungano wa Kuzuia na Kupambana na Magonjwa, yani CDC. Lakini pia katika vyanzo visivyokuwa rasmi kama wavuti pamoja na blog mbalimbali, mashirika ya umma pamoja na yale ya kibinafsi. Mitandao mingine iliandika hadi taarifa ambazo zilikuwa ni za uvumi tu kuhusiana na virusi, lakini mengi niliyapitia pamoja na kuyasoma kujua wanasema nini. Kiukweli nilifikia hatua ya kuchanganywa tu na kuchanganyikiwa kutokana na mwingiliano pamoja na mgongano wa taarifa hizo. Nilichanganyikiwa. Lakini sikia, unajua katika kuchanganyikiwa ndipo uelewa wa kweli na wenye nguvu hupatikana. Kujiamini pamoja na majibu yaliyopatikana huwa ndo matokeo chanya ya kuchanganyikiwa. Ni kama ambavyo mwandishi na mzungumzaji mmoja anaitwa Professor Brian Greene alivyowahi kusema. Alisema kwamba I believe the process of going from confusion to understanding is precious, even emotional. Experience can be the foundation of self-confidence. Na asikwambie mtu, siku zote huwa tunasoma vitu tata na vigumu mno ili kuweza kuelewa vitu sahili kabisa katika maisha yetu ya kawaida ya kila siku. Chukulia mfano huu wa mhandisi. Injinia anasoma mambo mbalimbali kama vile maumbo, hisabati, milinganyo ya namba na kani mbalimbali zinazoathiri uzito pamoja na uimara wa vitu kama ghorofa ama madaraja makubwa. Haishii hapo. Atapaswa kujua na kufanya hesabu ya kokoto, mchanga, mawe, saruji na maji kwa uwiano sahihi kabisa, la sivyo ataharibu kazi. Imechukua miaka mingi sana na mkusanyiko wa elimu toka enzi za kina Aristotle na kina Plato kuweza kufikia hatua ya kusimamisha miradi mikubwa kama njia ya juu ya Mfugale. Wahandisi wameumiza vichwa vyao sana. Lakini kwenye matumizi ni jambo rahisi tu. Sisi wananchi wa kawaida tunachojua ni kuserereka tu katika ile njia, tena kwa spidi zote tunapopita pale. Hatuhitaji na wala hatufanyi hesabu zozote kupita hapo, ni kunyooka tu, tena huku tukitabasamu. Very simple. Basi na mimi na elimu yote hiyo tata na ngumu niliyoipata ilinifanya kufikia kwenye mikataa sahili kabisa ya msingi na ya kawaida katika kuelewa virusi. Ni katika kuangalia mambo ya msingi ambayo kirusi yoyote ni lazima awe nayo. Kirusi anaweza kakosa sifa yoyote, lakini ni lazima awe na sifa hizi zifuatazo. 1. Awe na kimojawapo kati ya acid deoxyribonucleic, yani DNA, ama awe na RNA. Kimojawapo kati ya hivi huhitajika katika kutunza taarifa zake muhimu. Lakini pili, vitu hivyo nilivyovitaja mwanzo ni lazima viwe vimetunzwa vizuri katika vikasha ama bahasha ya protini. Hivyo basi, kutokana na maelezo haya, mtu yeyote anayetaka kuwaeleza virusi ni lazima aendane na ukweli kwamba virusi ni DNA ama RNA iliyofungwa katika muhuri wa protini. Ukweli huo ndio ulioniweka huru na kufikia mkataa wa kusema kwamba virusi ni taarifa. Narudia, virusi ni taarifa. Virusi ni taarifa kwa sababu DNA ama RNA ndiyo namna ambavyo taarifa na maelekezo mbalimbali kuhusu kiumbe husika huhifadhiwa. Namna ya kufanyiza protini yoyote, tishu yoyote na hata kiumbe mzima huhifadhiwa katika lugha hii tata ambayo inasemekana iliandikwa na inaeleweka vizuri kwa muumba wa vyote, ama mbunifu mwenye akili sana kama baadhi ya wanazuoni ambavyo hupenda kumuita. Yaani ukiitazama na kufikiria sana utata wa DNA, lazima mwishoni utakubaliana na waliofikia mkataa wa kusema kwamba kweli hii ni lugha iliyoandikwa na Mungu mwenyewe. Taarifa zilizo katika DNA hunakiliwa na kuchapishwa katika mfumo wa RNA katika mchakato mzima wa kutengeneza protini, na lugha iliyoko katika RNA ndiyo lugha ambayo iko katika mfumo unaoeleweka na kuweza kufanyiwa kazi na vitendakazi katika seli ambavyo huandaa protini. Taarifa za kukufanya wewe mwanadamu pamoja na sifa zote ulizonazo zimetokana na yai lililorutubishwa mbegu lenye jumla ya kromosomu 46. 23 zilitoka kwa baba yako na 23 zilitoka kwa mama yako. Kromosomu, ndugu yangu, sio kitu cha ajabu. Zinawakilisha tu ni ule mkusanyiko wa kamba ndefu za chembe urithi, yani jeni, ambazo kimsingi zenyewe ni mkusanyiko wa DNA ambayo ndiyo lugha ya kuhifadhia taarifa zilizofungwa na kufinyangwa pamoja na protini. Taarifa zilizohifadhiwa humo kwenye kromosomu zilitosha kutokeza mwanadamu ambaye ni wewe mwenye sifa za kipekee kama rangi ya macho yako, urefu ulionao na kwa kiasi fulani umbo la mwili wako, japo mara nyingi hiyo inategemea mazingira pia, pamoja na upana wa midomo yako. Mpaka hapo unaweza ukawa umepata swali. Unaweza kujiuliza, ikiwa sisi nasi kama walivyo viumbe wengine tumetokana na protini pamoja na DNA ambayo kwa wakati fulani tukiwa kama yai lililorutubishwa tumboni mwa mama yetu, hatungeweza kuishi peke yetu. Tulimtegemea mama kwa kila kitu. Tulitumia rasilimali zake pamoja na chakula na vitu vingine muhimu kwa uhai wa mama kujitengenezea mifupa pamoja na viungo vyote muhimu ambavyo ni wazi zilikuwa ni kwa sababu zetu binafsi. Basi labda sisi nasi ni virusi pia, yaani taarifa kama walivyo virusi wengine. Kuna tofauti zinazotufanya sisi kuwa viumbe na wao virusi, na mojawapo ni hii hapa. Viumbe wengine pamoja na wanadamu wana uwezo wa kutengeneza taarifa zaidi wao wenyewe. Lakini taarifa hizo sasa ambazo zimetengenezwa ndiyo virusi wenyewe. Virusi ni taarifa zinazotengenezwa, zinazotunzwa pamoja na kusambazwa na viumbe hai kama sisi. Taarifa kama taarifa ni ujumbe kutoka kwa kiumbe mmoja kwenda kwa mwingine. Ujumbe huo unaweza kuwa unasambazwa kama ulivyopokelewa na kiumbe huyo, ama yeye ndiye wa kwanza anayeuzalisha huo ujumbe na kuusambaza, yaani yeye ndiye chanzo cha hiyo taarifa. Viumbe wote wana akili, na ndiyo maana wana uwezo wa kuzalisha, kupokea, kusambaza pamoja na kuchakata taarifa. Ni ukweli usiopingika kuwa kwa uhai na maendeleo na mwendelezo wa jamii yoyote ile, kupashana habari ni jambo la muhimu sana. Viumbe husambaza taarifa muhimu kwa wanajamii wengine ili wachukue hatua ama tahadhari kulingana na mazingira yanayowakabili. Kila mwanajamii kiasilia analo jukumu la ndani kabisa pamoja na ule uhitaji wa ndani kusambaza taarifa za muhimu na za kiusalama kwa jamii inayomzunguka. Na hata taarifa ambazo sio za muhimu sana, japo hizi huwa mara nyingi zinasambazwa kwa ndugu wa karibu, marafiki na jamaa. Lakini wote tunafanya hivyo kwa sababu tunapendana sisi kwa sisi. Ni jambo la kawaida tu. Kwa mfano, mimi nikimwona mnyama mkali kama nyoka ama simba, ni lazima nitamtahadharisha jirani yeyote yule nitakayemuona karibu yangu. Hata nikiona kitu kama gari ama mwendokasi inakuja kwa kasi mbele yangu, bila kuwaza sana, nitamshtua yeyote aliye pembeni naye atatii mara moja, kwa sababu kila mwenye akili timamu huwa anapenda kuishi bwana. Hicho basi tunachokifanya kwa kawaida kabisa sisi kama binadamu kwa wenzetu, basi ni jambo ambalo kiumbe yoyote na seli yoyote ambayo iliyowahi kuwepo inafanya kwa seli nyingine za jamii yake. Ni kitendo cha kupashana habari. Kuna namna kadhaa za kusafirisha habari pale seli au kiumbe anapoona kuna umuhimu ama ulazima wa kufanya hivyo. Mnunurisho ndio njia ya kwanza. Njia ya pili ni kutumia molekuli ndogondogo ama kemikali rahisi. Na njia ya tatu ni kutumia kemikali zilizotata zaidi. Na mwisho ambayo tutaijadili zaidi kwa siku ya leo ni kutumia jeni. Tukianza na njia hii ya kwanza, njia ya mnunurisho, njia ambayo hutumia mawimbi pamoja na mitetemo mbalimbali, kwa mfano sauti, miali ya mwanga, miali ya joto na vitu vinavyofanana na hivyo, au zaidi zaidi ni mawimbi ya umeme.
Mfano mzuri wa kutumia njia hii ni katika seli za neva pamoja na ubongo ambazo hutumia mawimbi ya umeme kusafirisha taarifa mbalimbali. Njia ya pili ambayo ni ya kutumia molekuli ndogo ndogo ama kemikali kusafirisha taarifa ambazo ni rahisi na zinazosambaa kwa jamii ambayo ni pana zaidi kwa seli. Molekuli hizi zinapopokelewa na seli hufanya mabadiliko kama yalivyolengwa na mtoa taarifa. Na mfano wake mzuri wa njia hii unaweza kaonekana pale ambapo seli za misuli zinavyopokea madini ya kalsiamu na kusinyaa, lakini pia katika usafirishaji wa mishawasha na miitikio mbalimbali kati ya seli moja ya neva na nyingine kwa kutumia kemikali sahili kama sodium pamoja na potassium. Tukiiangalia njia ya kutumia molekuli tata, yenyewe hutuma ujumbe ambao una ongezeko la umakini, usiri na umuhimu ukilinganisha na njia zile mbili zilizotangulia. Na kemikali hizi huwa ni tata kwa sababu zimeundwa kwa protini, mafuta ama vyote viwili. Lakini ili kuuelewa na kufanyia kazi ujumbe uliotumwa au uliowekwa katika njia hii, seli au kiumbe mpokeaji hupaswa kuwa na vipokezi maalum ili kuweza kuipokea taarifa hii. Lakini pia seli hiyo ama kiumbe huyo hupaswa kuwa na mifumo itakayowezesha kufanyia kazi ujumbe uliopokelewa. Kwa mfano, homoni kama insulin huamurisha seli nyingine kuweza kutumia ama kuhifadhi sukari. Zipo pia homoni zinazoongoza mambo mbalimbali kama uzazi na mwitikio wa hatari mbalimbali zinazotukabili. Hii ni kama testosterone pamoja na cortisol. Kama tulivyosema awali, njia hii si mahususi sana kwa kiwango hicho, na ndiyo maana basi insulin ya nguruwe inaweza ikatumika kwa binadamu na ikaleta matokeo vile vile. Tukiingia kwenye njia ya tano, njia ya kutumia jeni. Hii ni njia iliyo tata zaidi, yenye usiri na umuhimu kuliko njia zote zilizotangulia. Pia njia hii ni njia inayozingatia sana umahususi baina ya viumbe wanaowasiliana na inakuwa ni muhimu si tu kwa uhai wa kiumbe husika, bali ni kwa uhai wa jamii nzima kwa ujumla wake. Na mara nyingi hutumika kwa viumbe ama seli zenye asili moja na zinazoishi katika mazingira sawa na zinazoathiriwa na hatari zinazowiana ama kufanana, japo hili jambo si mara zote. Tutaona mbeleni mazingira yatakayopelekea seli zikatumiana taarifa kwa njia ya jeni bila kutimiza baadhi ya vigezo pale tutakapozungumzia virusi vya binadamu vilivyogunduliwa na papiloma. Ujumbe unaosafirishwa kwa jeni unaweza ukaitwa coded message, yaani umefichwa kinamna ambavyo anayeweza kuuelewa na kufanyia kazi ni yule muhusika anayetuma taarifa pamoja na mpokeaji aliyekusudiwa tu. Viumbe ama seli nyingine hapa katikati havitaweza kuuelewa huu ujumbe hata kama vitauona. Katika usafirishaji wa ujumbe kupitia jeni, basi DNA ndio huhusika kwa kiasi kikubwa. Na kwa viumbe ambao walio karibu karibu, DNA hiyo husafirishwa moja kwa moja kama kiduara cha DNA kijulikanacho kama plasmid. Plasmid hupitishwa katika vimirija vidogo vidogo ambavyo vijidudu kama bakteria huviunganisha katika kitendo kinachofanana na kujamiiana. Jambo hili limeonekana katika bakteria wa Escherichia coli ambao hutumia njia hii kuarifiana na kufundishana namna ya kuishi katika mazingira yaliyotapakaa viua vijasumu. Unaweza kuona kabisa kwamba hili ni jambo lenye umuhimu mkubwa sana kwao. Ni swala la kufa na kupona kwa jamii nzima ya bakteria hao. Virusi wanakuja pale inapobidi kusafirisha taarifa kwa mtindo huu wa jeni kwa viumbe walio mbalimbali kidogo au wale ambao hawawezi kuungana moja kwa moja. DNA huandikwa kisha hufungwa katika bahasha ya protini na husambazwa ikiwa na anwani inayosema kwa yeyote itakayemuhusu. Itakayemuhusu. Na kweli seli au viumbe husika waliolengwa kupokea taarifa hizo wakishazipokea huzifanyia kazi, na endapo wataona kuwa ni za muhimu zaidi, basi watazisambaza kwa wenzao pia. Namna hiyo basi virusi watazidi kusambaa kwa jamii nzima ya seli. Basi ndugu yangu, kutokana na maelezo hayo, basi yametukamilishia mafikirio yote yaliyotufanya sisi kuja kufikia mkataa kwamba virusi ni taarifa. Lakini ili kuelewa zaidi, tutaangalia mifano kadhaa ya virusi wa kawaida kabisa. Tutazungumzia virusi wa mafua, virusi vinavyohusishwa na saratani na virusi vya ukimwi, yani VVU. Inshallah Mungu akipenda, tukiweza kupata muda wa kutosha kuyazungumzia yote hayo. Tuanze na swala la mafua.
Inawezekana kabisa ulishasikia kauli hii kwamba mafua hayaponi, huwa yanatulia tu, au hakunaga dawa ya mafua, mafua yanapona menyewe. Ukizichunguza vizuri kauli hizi mbili kwa makini utagundua kwamba kuna utata kuhusiana na ugonjwa huu, kuanzia kisababishi, unavyokupata, kujikinga na matibabu yake kwa ujumla. Tunachokifahamu kuwa ni mafua ni pale mtu anapozalisha kamasi kwa wingi katika njia yake ya hewa. Na sababu za kuzalisha kamasi nyingi zipo kiafya kabisa. Nitakuelekeza. Chukulia kwa mfano katika kipindi cha baridi, kipindi ambapo hewa huwa ni ya baridi na kavu pia. Hewa ya baridi huumiza njia ya hewa na ni moja kati ya vitu vinavyokwaruza mfumo huu hasa sehemu zake za juu. Mwitikio huwa mkali zaidi kwa baadhi ya watu na kitabibu hali hiyo hufahamika kama pumu, yani asthma. Mara nyingi hewa ya baridi huwa ni kavu pia, na kama ilivyo kwa ubaridi, ukavu nao huumiza na kurarua njia ya hewa. Kutokana na madhara hayo, hewa inayoingia ndani hupashwa joto na kutiwa unyevunyevu kuanzia inapopita puani mpaka inapofika ndani. Na ndiyo maana inashauriwa kuvuta hewa kwa kutumia pua kila wakati. Jamani, kuvuta hewa pua ndiyo kazi yake. Sijui hiyo ni sayansi ya darasa la tatu ama vipi, sikumbuki. Tumia pua kila wakati, hata unapofanya mazoezi. Tena hii inaweza kukusaidia hata kupima ugumu wa kiwango cha zoezi unalofanya, ili usije ukafanya zoezi gumu kupita kiasi likakuumiza, au ukafanya zoezi rahisi kupita kiasi lisikupe faida yoyote. Na hata wataalamu wa mazoezi wanakuambia kabisa kwamba kila mtu ana kiwango chake sahihi cha ugumu wa zoezi. Kiwango chako sio lazima kifanane na cha mtu mwingine. Yaani ni hivi, ukiona unafanya zoezi alafu unaweza kuimba, basi ujue kabisa zoezi hilo unalofanya ni rahisi sana, jaribu kuongeza kasi kiasi. Lakini pia kama ukiona unafanya zoezi kiasi kwamba huwezi hata kuongea, basi ujue zoezi unalofanya limezidi kiwango, jaribu kupunguza. Na kushindwa kuongea mara nyingi ni kwa sababu mtu anakuwa anatumia mdomo kupumua badala ya pua. Kwa hiyo kupumulia pua ndo kipimo tosha kabisa cha ugumu wa zoezi unalofanya. Hakikisha basi unatumia pua kupumua muda wote. Tuachane na mada ya mazoezi na pua, hebu tuendelee na mada yetu ya virusi. Sasa, kadri ya changamoto ya kuhakikisha hali ya hewa tunayovuta wakati wa baridi ni nzuri inavyozidi kuwa kubwa, ndivyo mwili wetu hususan zile seli zinazoizunguka njia ya hewa huongeza unyevunyevu katika njia ya hewa. Unyevunyevu huo unapozidi ndiyo huitwa kamasi. Na mtu akitoa kamasi basi ndo anakuwa ameugua mafua. Unaweza kujiuliza kwamba vile virusi vya mafua amevipata wapi? Labda ndo vile ambavyo alikuwa navyo siku zote, maana si tumeshaambiwa kwamba mtu huwa haponi virusi vya mafua. Ni vile tu sasa mtu kaona kwamba inambidi kuvitumia, basi ameviamsha, amevizalisha, anavitumia vimsaidie kusawazisha hali ya hewa. Sasa kutokana na kuwa kwamba huyu jamaa anaipenda sana jamii yake, ambayo kwa wakati huu pia inakabiliwa na matatizo yale yale ya hali ngumu ya hewa, basi si budi kusambaza taarifa hii za kukabiliana na jambo hili kwa jamii nzima inayomzunguka. Taarifa hiyo itasambazwa kwa njia ya virusi na mtu atakayevipata atamsambazia mwenzake vivyo hivyo ili kumlinda pia. Kupitia mchakato huu mzima ndio matokeo yake sasa kunazalishwa kitu kinaitwa msimu wa mafua. Mafua hayana kazi hiyo moja tu kiafya. Kazi nyingine ni kusafisha njia ya hewa, kunasa na kuondoa vumbi na uchafu mwingine. Fikiria kwa mfano, sisi watu watatu tunaingia katika chumba chenye gesi fulani mbaya ama vumbi fulani. Rafiki yetu mmoja ambaye yupo mwepesi zaidi kuhisi, basi anaivuta vumbi hiyo na mara moja anapiga chafya. Na sekunde kadhaa mbele yake basi anaanza kutoa mafua mepesi. Yeye peke yake atakuwa na faida ya kutokuathiriwa mapafu na vumbi, maana analitoa nje, tofauti na sisi wengine ambao tunalivuta lile vumbi na kulimeza ndani, halafu tunatulia. Lakini kama rafiki yetu huyu atakuwa ni mwenye upendo sana na sisi, basi hana budi kuniambukiza na mimi mafua kiasi ambacho na mimi nitakuambukiza wewe, ili mwisho wa siku basi wote tutoke salama katika hiki chumba chenye hii gesi ama vumbi. Ni kweli wakati mwingine gesi ile haikuwa na au Ni sisi tu wenyewe vile tumeona kwamba haina madhara yoyote kwetu, hata kama labda ilikuwa nayo. Au ni vile tu sisi kwamba tulihisi hakuna vumbi jingi kiasi hicho na ndio maana tukaamua kupuuzia taarifa anayotusambazia ya mafua. Basi pale inapotokea hivyo na muhusika yule akabaki na mafua peke yake, tunasema kwamba huyu ana allergy tu, yani gesi ya mavumbi la kawaida, yeye anapata mafua. Mwisho mwishoni tuseme kwamba kuhusu mafua, mafua husambazwa na virusi ambao ni taarifa ya namna ya kujilinda na hali ngumu ya hewa. Taarifa hii imefichwa katika namna ambayo ni seli za njia ya hewa tu ndizo zenye uwezo wa kuuelewa na kuufanyia kazi ujumbe huo. Tumeshaachana na habari za mafua, sasa naomba tuangalie mfano wetu wa pili. Huu mfano tutazungumzia wale virusi wanaohusishwa na kansa ama saratani. Kuna swali ambalo baadhi ya watu wengi tuhujiuliza kwamba saratani inaambukiza? Je, kansa inaweza ikatoka kwa mgonjwa mmoja na kwenda kwa mtu mwingine? Jibu la swali hilo ni hapana, na labda ndiyo. Ili kuweza kupata majibu ya ni kivipi hasa kansa inaambukiza ama ni kivipi kansa haiwezi kuambukiza, labda tujue kwanza hasa kansa ni kitu gani. Zipo nadharia mbalimbali kuhusu ni nini hasa chanzo na visababishi vya kansa, au kiujumla zinazoelezea kwamba saratani ni kitu gani hasa. Lakini ningependa kuwaweka wazi kabisa kwamba kitaalamu hakuna chanzo thabiti tunachoweza kusema kabisa kwamba hiki ndicho kisababishi cha kansa. Ila kwa sasa na katika mada yetu hii, sisi tutakwenda na nadharia hii hapa. Kansa ni mwitikio wa seli kujikinga na hali ngumu ya kimaisha, kwa mfano kemikali hatari ama miali mikali inayotishia uhai wa seli husika. Pale jamii fulani ya seli inapoona kuwa mazingira yanatishia uhai wake au vifo vimekuwa vingi sana, basi huamua kuongeza kasi ya kuzaliana ili zisije kutoweka kabisa duniani. Kinachofanywa na seli hizi si kitendo cha kushangaza. Hebu tusizishangae seli hizi kwa kufanya hivyo, kwa maana hata jamii mbalimbali za watu nazo hufanya vivyo hivyo. Kwa mfano, katika maeneo ambapo kuna magonjwa mengi ama vita sana na vifo vinakuwa vingi sana kwa watu, basi utakuta pia hata kasi ya kuzaliana nayo ni kubwa pia. Hii ni akili ya kawaida tu ya jamii yoyote ile. Basi kansa ni pale ambapo uzalishaji wa seli mpya umepita kiwango kiasi kwamba sasa unatishia hata uhai wa kiumbe husika. Na hili jambo ni jambo lililokuwa kwa ajili ya uhai wa hizo seli, lakini sasa limekuwa ndio chanzo cha kifo. Unaweza ukaona kama ni ukinzani unaochanganya hivi, eh? Lakini hapana, hicho kitu sio kweli moja kwa moja, kwa sababu ni mara chache tu ndio mambo huenda mrama kama namna hiyo. Lakini mara nyingi mbinu hii imezisaidia seli kuweza kunusurika kupotezwa ama kutoweka duniani. Kama kawaida, zile seli ambazo zimenusurika zitaona ni faida na hazina budi kuwashirikisha wenzake wanaokabiliwa na mazingira magumu kama yake, huo ujanja na namna ya kupona au kutatua changamoto hizo. Zinaweza kutumia njia zozote ama mbinu zozote kati ya zile zilizotajwa mwanzo ili kuwashirikisha ujumbe moja kwa moja seli nyingine ambazo ziko jirani nazo. Lakini pia zinaweza kutuma seli wachache kama wajumbe kwenda kuanzisha makoloni mengine katika sehemu nyingine za mwili huo huo, au kwa maeneo yaliyo mbali zaidi, au kwa viumbe wengine, basi zinaweza kutumia jeni. Kama zitatumia jeni, basi seli zitaweka ujumbe huo katika bahasha ya protini na ndio virusi wenyewe. Na hiyo itakuwa ni taarifa itakayotumwa kwa wote inaowahusu ili wajiokoe kwa kadri wanavyoweza. Huu ni upendo tu ambao tulionao sisi viumbe hai pamoja na ushirikiano ambao kiukweli ni muhimu sana katika kuzuia ile hatari ya kutoweka mazima duniani. Mfano mzuri wa jambo hili ni virusi vya binadamu vya aina ya papiloma, yani HPV. Hii ni jamii ya virusi wanaohusishwa na kansa mbalimbali ikiwamo ile saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake. Hebu tulitazame vizuri hili swala la saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake. Tulitazame kwa undani zaidi. Fikiria msichana mdogo alianza kujihusisha na mapenzi akiwa na chini ya umri wa miaka 16 ama aliyeshika ujauzito akiwa na umri wa miaka 17.
Wote hawa via vyao vya uzazi vilikuwa havijakomaa kisawasawa kuweza kuhimili mikiki mikiki yote ya uzazi. Hivyo seli zake nyingi zilizo katika njia ya uzazi zitakuwa katika mazingira magumu na zitakuwa zikiisha ama kufa kwa wingi pia. Na kama tulivyozungumza awali, ili seli hizi ziweze kuendana na hali hiyo ngumu, itabidi ziamke na kujikomaza, na hata ikibidi kujizalisha kwa wingi sana, maana tunajua kuna usalama katika wingi. Lakini jambo hili likizidi kipimo, basi hiyo ndiyo itaitwa saratani ya shingo ya kizazi. Sababu sio hizo tu na haziwezi kuwa hizo tu, kwani wapo wanawake wenye umri mkubwa tu na wenye viungo imara na vilivyokomaa vizuri, lakini bado wapo katika hatari ya kupata saratani ya shingo ya kizazi. Hii ni kwa nini? Wanawake wanakuwa katika hatari hii kadri idadi ya mabwana inavyoongezeka, lakini pia kadri idadi ya mabibi, yani wanawake ambao bwana wake huyo mwanamke anayo, inavyokuwa inaongezeka. Kimsingi ni kwamba mtandao wa kimapenzi wa mwanamke unavyoongezeka, basi hatari yake ya kupata maambukizi ya virusi aina ya papiloma inaongezeka pia. Na mwanamke anaambukizwa virusi hivi kupitia kwa mume wake ambaye naye pia amevipata kutoka kwa wanawake zake tofauti tofauti, ikiwamo visichana vingine vidogo almaarufu kama michepuko. Michepuko. Kupitia virusi hivi, basi seli za mwanamke huyu zitapata taarifa kwamba mazingira ni magumu na zinapaswa kujizalisha kwa kasi sana ili kuishi, kujilinda na kuzuia zisitoweke. Maskini, seli za mwanamke huyu hazikuhitaji kufanya yote hayo, maanake ni mwanamke mkubwa tu na hapati shida yoyote ile. Lakini seli zake bila kuchanganua kwa kina hutekeleza matakwa ya ujumbe huo, na hapo ndipo madhara ambayo ni saratani hujitokeza. Hivi ni kwa nini seli hizi zisipuuzie tu taarifa hiyo? Hivi tujiulize, inawezekana kweli kupuuzia taarifa ambayo ni muhimu kwa uhai wa jamii nzima? Ndiyo, inawezekana na hutokea pia, lakini jambo hilo sio mara nyingi sana. Tulikuwa tuangalie mfano mmoja wa mwisho kabla tujarudi kwenye hili la kufanyia kazi ama kupuuzia taarifa zilizobebwa na virusi. Na mfano wenyewe ulihusu virusi vya ukimwi, yani VVU. Lakini kutokana na utata wa virusi hao, hiyo itafanywa kuwa ni mada nzima na makala yake peke yake siku nyingine, Mungu akipenda. Kuhusu kufanyia kazi ama kupuuzia taarifa zilizobebwa na virusi. Taarifa zilizobebwa na virusi mara nyingi huwa na umuhimu wa hali ya juu sana. Na mara nyingi taarifa hizo hufanyiwa kazi mara moja na husambazwa kwa haraka pia, bila kujali chanzo cha taarifa, iwe ni kiumbe mwenyewe au ni taarifa iliyopokelewa tu, basi kusambaza taarifa hiyo huwa ni jukumu ambalo halina mjadala. Lakini hebu tazama, hata katika jamii yetu kuna taarifa nyingine ambazo huwa ni za kutungwa tu ama ni za uongo kabisa. Lakini vile vile zinaweza kuwa ni za kweli lakini zisizo na faida yoyote ile kwetu. Na kutokana na kutokabiliwa na mazingira au changamoto zilizo sawa kati ya sisi kwa sisi, basi muda mwingine taarifa nyingine tunaachana nazo tu kwamba hatuna muda nazo. Hii inatokea sana tu. Na tulishasema tangu mwanzo kwamba viumbe wote wana akili. Ni wao ndio huamua kufanyia kazi ama kuto kujishughulisha na baadhi ya taarifa wanazozipokea. Sio viumbe wote wataambukizwa na kuugua kutokana na virusi fulani. Kwa mfano, sio watu wote watapata mafua kipindi cha baridi. Sio watu wote watapata mafua wakinusa vumbi. Na sio watu wote watapata mafua wakipokea virusi vya mafua. Vivyo hivyo, sio wanawake wote wataugua saratani ya shingo ya kizazi wakipata HPV. Usishangae, maana hii inaonekana kwa kila aina ya virusi popote pale. Hata unaposikia kuna mlipuko, mambo huwa ni hivi hivi. Sio watu wote wataugua Ebola watakapokumbana na virusi vya Ebola, na sio watu wote wataugua ukimwi watakapoambukizwa virusi vya ukimwi. Kuna viumbe wabishi kweli, eh? Na sio viumbe wabishi peke yake ambao hukataa taarifa wanazopewa, lakini karibu kila kiumbe ana uwezo wa kufanya hivyo kutokana na uzoefu alionao. Kuna hili swala la taarifa kujirudiarudia, Yaani mtu amepata virusi fulani akaugua kweli na anakuwa tayari sasa amepata uzoefu wa vile virusi. Kwa mfano, mtu amepata virusi vya mafua na akaugua mafua, tayari ana uzoefu kuhusiana na mafua. Taarifa ile ile ikijirudia rudia tena, basi huenda mtu akawa ameshajifunza tayari kwamba hakuna hatari ya kutisha kwenye hali ya hewa na ni wasiwasi tu wa wale wasiokuwa na uzoefu huo. Basi mtu huyu ana uwezekano mkubwa wa kutokufanyia kazi tena virusi vya mafua. Kwa namna hiyo inakuwa vigumu mtu kuugua mafua zaidi ya mara moja katika msimu mmoja wa mafua. Wanasema eti umeshatengeneza kinga. Na hii si kwa mafua tu, bali magonjwa mengi ya virusi mtu huwa haugui mara mbili. Angalia kwa mfano surua, tetekuwanga na hata Ebola labda, ila kwa hapa sina uhakika sana, maana nitawezaje kujua kwamba watu wanaugua zaidi ya mara moja magonjwa hatari kama Ebola. Kimsingi ni kwamba uzoefu wa kufanyia kazi taarifa fulani humfanya kiumbe asishtuke tena au kusumbuliwa na taarifa ile ile. Tukirudi katika mfano, kwa mfano ule wa kina mama, ule wa saratani ya shingo ya kizazi na HPV, ni mfano ambao uliotufanya hadi sisi tukajiuliza, hivi ni kwa nini taarifa nyingine tusizifanyie kazi, tuzipuuzie tu? Ni kweli na ni bahati nzuri kwamba seli za via vya uzazi vya mwanamke mtu mzima zinaweza kupokea taarifa ya kwamba mazingira ni hatari, fanya hima jizalishe, lakini zinapotathmini hali iliyopo zinaona kwamba wala hakuna shida yoyote, basi hazitatilia maanani taarifa hiyo na mwanamke huyu atakuwa salama. Ona kwa mfano, takwimu zinaonyesha kwamba mpaka kufikia umri wa miaka 50 ni 80% ya wanawake wote huwa wameshaambukizwa virusi mbalimbali vya aina ya papiloma. Na ni kweli kwamba chembechembe za DNA ya HPV huonekana katika 99% ya kesi zote za kansa za mlango wa kizazi. Lakini bado tafiti zinaonyesha kwamba ni 0.07% tu ya wanawake wote duniani ndio hufariki kwa sababu ya saratani ya shingo ya kizazi. Tunaona kwamba karibu wanawake wote waliopata kansa wana taarifa za kansa hiyo, lakini si wote, na kiukweli ni wachache sana ambao waliopata taarifa hiyo wametengeneza kweli saratani. Inaonyesha kwamba asilimia kubwa kwa asilimia kubwa wanawake wengi hupuuzia tu taarifa hiyo. Kupitia makala hii ndefu tumejionea maana na uhalisia wa virusi kuwa ni taarifa. Tumeona kuwa taarifa hizi zinasafiri kutoka sehemu moja hadi nyingine kwa njia mbalimbali, na pamoja na uzito wa taarifa hizo na uzito wa taarifa inayosafirishwa na virusi. Sababu zake, faida zake na pia hasara zake tumezigusia. Hao ndiyo virusi, na virusi ni taarifa. Taarifa ambazo ni za muhimu sana kwa uhai kama tunavyofahamu, basi tunashirikishana jamii nzima bila kujali kujuana. Lakini taarifa nyingine ambazo ni siri zetu sisi wenyewe ni ama tunazitunza sisi wenyewe au tunawashirikisha wale wapendwa wetu wa karibu sana tu, tena wale tunaowaamini haswa. Wapendwa hawa ni wale tunaoshare nao kitanda au watoto wetu wa kuwazaa wenyewe, wachache sana. Labda kwa maendeleo haya ya sayansi na teknolojia, basi tutaisoma na kuielewa vizuri lugha iliyotumika kuandika vinasaba pamoja na jeni zetu. Tukishafanikisha hilo, tutazielewa taarifa zote katika mkusanyiko mzima wa chembe urithi, na ni nyingi kweli kweli. Hapo ndipo tutakapokuwa na uwezo wa kuandika ama kuleta mabadiliko katika asili ya miili yetu. Litakuwa ni swala la kuandika tu taarifa ya jambo linalopaswa kufanyika, kisha kulifunga katika bahasha ya protini na kulituma kama kirusi kwenda kwenye mfumo tunaotaka urekebishwe na kutatua tatizo la kiafya linalotukabili. Hapana, ngoja kwanza. Haya si mambo ya baadaye, ni mambo ambayo yanafanyika hata hivi sasa. Tumeshaweza mpaka hivi sasa kutengeneza insulini kwa kutumia bakteria kwa teknolojia inayoendana na hiyo. Kilichofanyika ni kwamba kinasaba cha taarifa ya namna ya kutengeneza insulini hukatwa katika seli za kongosho zenye uwezo huo adhimu wa kutengeneza homoni ya insulini. Kisha kwa kutumia utaalamu wa hali ya juu, kipande cha kinasaba hicho huunganishwa na vinasaba vya kirusi, halafu kirusi huyu hutumwa sasa kama barua ya maelekezo ya siri ya namna ya kuunda insulin. Kisha huenda katika bakteria wasiofahamu hili au lile katika utengenezaji wa bidhaa hii, Alafu taarifa inamfikia bakteria na anaanza kutengeneza insulini kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Na sio hapo tu, tafiti leo hii zinaendelea ili kuweza kutumia teknolojia ya namna hii kuweza kutatua matatizo fulani ya kurithi kama cystic fibrosis pamoja na selimundu. Cystic fibrosis ni ugonjwa unaosababisha kujaa kwa ute katika mapafu kutokana na kukosa kinasaba kinachojulikana kama CFTR. Wakati huo selimundu ni kutokana na makosa katika kinasaba cha HBB. Katika tafiti hizi, kimsingi kinachofanyika ni kupandikiza jeni isiyo na hitilafu ya CFTR au HBB kwa kuiunganisha na kirusi, halafu kisha kirusi huyo anatumwa kwenda kwenye seli zenye hitilafu hiyo. Seli hizo zitakapopokea taarifa hiyo zitajifunza namna nzuri ya kufanya, na ni matumaini yetu kwamba baadaye zitazaliana na kuujaza mwili wa mtoto huyo kuwa seli zenye afya, na mtoto huyo atapona tatizo alilolirisi kutokea anazaliwa. Inatia moyo sana kwa sababu hawa watoto wanateseka kweli kweli. Maumivu anayoyapata mtoto mwenye selimundu ni makali kiasi kwamba muda mwingine madaktari inawabidi kutumia madawa makali kabisa ya maumivu, yale ya jamii ya morphine na tramadol. Jaribu hata wewe mwenyewe kuingia katika mitandao na kuangalia jinsi matatizo ya kurithi yanavyowatesa watu, utawaonea huruma. Huwezi jua, labda teknolojia ya namna hii itatusaidia kutatua matatizo yaliyotajwa ya kurithi pamoja na mengine mengi tu yanayosababishwa na vinasaba. Labda kwa wakati fulani tutaweza kutibu ulemavu mwingine kama ualbino labda, ama tutaenda mbali zaidi ya hapo na kutibu vitu kama uzee au kubadili mwonekano wa miili yetu, hatujafahamu bado. Mwisho kabisa, tutafikia mahala ambapo tumeisoma na kuielewa vizuri lugha hii ama kodi katika DNA na vitu vingine vingi tu vinavyotuzunguka. Siku moja labda tutakuwa na uwezo wa kufanya mambo mapya kabisa ambayo mimi na wewe hatujawahi kuyafikiria bado. Tutafikia ule uwezo wa kusema kwamba kiwepo kiumbe mwenye mbawa kama ndege, alafu nywele kama kondoo. Polepole tunaendelea, labda tutafika wakati tunasogea kwenye kuelewa vizuri zaidi nini na ni namna gani hasa ya kusema kwamba na uwepo mwanga. Kwani ni nani anayefahamu hasa jinsi mambo yote yalivyoanza hapo mwanzo? Mwenyezi Mungu akasema, iwe nuru, na ikawa nuru. And God said, be light made, and light was made. Iwe nuru, iwe nuru.